Ishu ya msingi wafanye wakina Pacome Zouzoua pamoja na wakina Stephane Aziz Ki wapate mipira sehemu ambayo haina madhara kwenye eneo lenu. Namna gani ya kuweza kufanya hivyo ni kuwafukuza wasicheze kwenye eneo lao. Na Young Africans ukicheza kwenye low block na ukiwa haujajizatiti vizuri kuweza kuzuia kwenye low block, utakuwa katika matatizo makubwa, kwa maana ya kwamba toka kwenye low block nenda kaizuia Young Africans kwenye mid block. Unapokwenda kuizuia Young Africans kwenye mid block, maana yake ni kwamba Young Africans watakuwa wachezaji wao wale ambao wana uhatari mkubwa watakuwa wamepata mpira kwenye eneo ambalo hawana madhara makubwa sana kuweza kuja kukuzuru, tofauti na ukicheza kwenye low block, sehemu ambayo unacheza kwenye karibu zaidi na uso wa goli lako. Na ukiangalia Kagera Sugar ni miongoni mwa timu ambayo imeconcede mabao mengi, wakicheza zaidi karibu na uso wa goli lako, kwa quality ambao wako nao Young Africans, ni rahisi zaidi kwa wao kuweza kwenda kuadhibiwa. Kwa hiyo issue ya msingi ni kuzuia kwenye mid block, kuwafanya kina Pacome Zouzoua pamoja na kina Stephane Aziz Ki hawapati mpira kwenye eneo la hatarishi. Naamini hiyo inaweza kuwa ni njia sahihi ya kuweza kwenda kuwazuia, lakini nje hapo naweza kuona pia itakuwa na changamoto kubwa sana kwa Kagera Sugar. Na changamoto nyingine ambayo naiona kwa Kagera Sugar ni namna mwalimu wao ambao yuko nao, Mwalimu Melis Medo. Mwalimu Melis Medo sio mwalimu ambaye anahubiri sana kuweza kubaki nyuma kuja kuzuia. Ni mwalimu ambaye anataka pia timu yake icheze, ipishane. Tangia yuko Gwambina, tangia amekuja Tanzania ameenda Mtibwa Sugar, ni miongoni mwa timu ambayo anahitaji zaidi kuweza kupossess, anahitaji zaidi kuweza kwenda kuwashambulia wapinzani. Ndio maana ushangai kwenye game dhidi ya Simba Sports Club waliweza kuconcede mabao 5, lakini na wao waliweza kufunga mabao 2. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anahitaji zaidi na yeye pia timu yake icheze. Kwa hiyo ukitaka kwenda kupishana na Young Africans kwa current form ambao Young Africans wako nayo kwenye ligi, naamini.